Nimekuita hapa ili uje unisaidie kitu kimoja hapa.
Haya. Naam.
Huyu mtoto hajali chakula.
Hajali chakula?
Ndio.
Kwa nini hali chakula?
Kwa sababu Yanga wamefungwa.
Ha? Yaani Yanga kufungwa ndo asile chakula?
Ndio.
Wewe Mario. Vipi? Eh? Kwa nini huli chakula?
Kwa sababu Yanga imefungwa.
Yanga amefungwa? Leo siku ngapi?
Siku ya pili.
Sasa siku ya pili huli chakula sababu Yanga amefungwa, wakati wenzako sasa hivi wenzako Yanga wachezaji wanakula chakula huko sasa hivi.
Hajala chochote yani tangu Yanga wafungwe. Hajala chochote kabisa.
Mariam.
Yupo tu hivi kutetemeka.
Leo siku ya pili hujala, naomba leo ule chakula, sawa? Kwa nini?
Yanga amefungwa magoli 3 na mimi nakaa siku 3 bila kula.
Yaani Yanga wafungwe goli tatu na ukae siku 3 bila kula, hujui utakufa. Eh? Usifanye hivyo Mariam, umesikia? Hebu kula chakula japo kidogo. Hebu kula, hebu kunywa uji, hebu kunywa uji kidogo, kunywa uji kidogo. Hakunywa. Eh. Jaribu kidogo kunywa, chukua kunywa uji. Jamani.
Hataki kabisa. Hivi hivi ndio ninapofanya kila siku.
Yaani
Nimpe chai asubuhi, nimlazimishe chakula mchana, hataki. Yaani yuko tu hivi kutetemeka.
ama kweli hawa watoto wanakuja kusababisha matatizo kwa sababu nakumbuka mwezi wa ngapi ule alicheza Simba na Yanga, waliokeana dau kwamba Simba akifungwa, atakayefungwa katika wawili Simba au Yanga, mshabiki wa Yanga atakuwa kwenye friji au Simba atakuwa kwenye friji. Huyu mwenzake alifusi baada ya kufungwa Simba kufungwa, huyu amfungie mwenzake kwenye friji.
Yaani nakwambia hivi, kula chuma leo. Hey, Simba ikishinda sijui nini, nakwambia huko ndo maisha yako yote. Yaani leo utakaa humu. Utajua sasa hujui. Simba ikishinda Simba nini? Utajua mwenyewe.
Maneno yote mbu.
Tuondokeni, tuondokeni, huko ndo maisha yake kuanzia leo. Tuondokeni, tuondokeni.
Leo hii naye sasa yeye kafungwa, anaacha kula chakula.
Anakula chakula.
Utakuja kufa. Hivi atakuja kujiua. Mpunguze ushabiki Mariam, unasikia? Mariam, punguza ushabiki, sawa?
Unasikia eh?
Kwa hiyo sasa huyu cha kufanya sasa hivi, hebu muogeshe, mlete ofisini kwangu kule. Huyu ana tatizo psychology huyu. Natakiwa tufanye counseling, sawa?
Ndio.
Atakuwa ni counseling. Mmemleta ofisini kwangu pale. Wewe muandae muogeshe, mlete ofisini kwangu. Alafu ana joto.
Sana yani.
Tu. Pole Mariam. Fanya uje ofisini kwangu, dada akuite ofisini kwangu, sawa?
Pole.
Sawa. Haya, muandae basi. Mlete kule.
Sana mwandae sasa hivi. Asante dokta.
Haya, muandae mlete sasa hivi.
Nashukuru sana kwa ushauri wako.
Nakwambia mwenzako alimfungia friji na ni huyu huyu. Da. Haya, muandae basi sasa hivi.
Sawa, asante.
Haya.